Tukiingia katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine dhidi ya Russia, ni kwamba katika mji wa Mariupol imeripotiwa miili ya watu imetapakaa barabarani. Hii ni kama jehanam duniani, ndivyo Yaroslav Zelenyi, mbunge wa Ukraine katika jimbo la Mariupol, ilivyoeleza hali katika jiji lake la asili, na kwa kweli ni hali ya kukatisha tamaa. Mariupol inazungukwa na wanajeshi wa Urusi ambayo wamezuia uundaji wa korido za kurusha ushambuliaji wa misaada ya kibinadamu. Takribani wakazi 300,000 wamekwama ndani bila umeme, maji ya mfereji au joto, na kadri chakula na vifaa vya matibabu vikipungua, mzozo unaweza kuwa mbaya zaidi na watu kuwa na njaa na magonjwa ya kuenea. Wakazi kutumia muda wao mwingi katika makazi na vyumba vya chini ya ardhi, huku Urusi ikiendelea na mashambulizi yake ya kudumu dhidi ya jiji hilo kuanzia nchi kavu, angani, baharini, maafisa wanasema. Picha zinaonyesha jiji likiwa na magofu huku vitongoji vizima vikiwa vimeharibiwa. Meya Vadym Boychenko aliambia wiki iliyopita kwamba zaidi ya asilimia 80 ya majengo ya makazi yaliyokuwa yameharibiwa au kuharibiwa, theluthi moja ya majengo hayo hayawezi kukarabatiwa. Miili inaachwa barabarani kwani ni hatari sana kuichukua. Inapokusanywa hatimaye wengine huzikwa kwenye makaburi ya watu wengi, ishara nyingine ya kutisha huko. Hata jenerali wa Urusi amekiri kwamba janga baya la kibinadamu linatokea katika jiji hilo. Hakukubali kwamba majeshi yake mwenyewe yalihusika na hilo. Tukiendelea kupeana taarifa mbalimbali na updates zinazotokea nchini Urusi ni kwamba Putin hana lengo tena la kukamata Kiev. Jarida la Wall Street Journal likiwanukuu maafisa wakuu wa Marekani ambao hawakutajwa majina linasimulia kuhusu kubadilishwa mbinu za uvamizi na Urusi nchini Ukraine. Hapo awali Marekani na washirika wake waliona malengo ya awali ya Rais Putin kama kuchukua Kiev ndani ya siku chache na kuchukua nafasi ya serikali ya Zelensky na utawala unaounga mkono Urusi. Kwa zaidi ya wiki 3 za mapigano, hii haijatekelezwa kulingana na WSJ. Hii inadaiwa inamfanya Putin kubadili mbinu. Kulingana na tathmini mpya ya nia ya rais wa Urusi, anajaribu kulazimisha Kiev kukubali madai ya Urusi kwa maeneo ya kusini mashariki mwa Ukraine. Kwa kukamata Crimea na sehemu za Donbasi mnamo 2014, Urusi inatafuta kutoa daraja la ardhi kati ya Urusi ya Magharibi na peninsula ya Crimea na pia kupanua udhibiti wa Urusi juu ya Donbasi, chanzo kilisema. Inawapa matakwa haya ya ardhi na matakwa ya kutoegemea upande wowote kwa Ukraine yatakiwa Putin anatarajia kujaribu kushikilia ardhi yote ambayo wanajeshi wa Urusi wameikalia na kuendelea kupigana. Maafisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina wanasema, kulingana na tathmini zetu za kijeshi, inaonekana kama yeye Putin anarejea kwenye mbinu za kuzingirwa, anasema afisa wa utawala wa Marekani. Wakati huo Putin anaweza kupanua malengo yake ya kijeshi ikiwa hatua za jeshi la Urusi zitafanikiwa zaidi. Hali ya mji mkuu wa Ukraine inasalia kuwa swali la wazi, na kutokana na upinzani mkali wa Ukraine, haijulikani kama jeshi la Urusi linaweza kukusanya wanajeshi wa kutosha kuizingira Kiev na kuichukua, chanzo cha gazeti hilo kilisema. Katika ripoti yake, Wall Street Journal inabainisha kuwa tafsiri yao ya mkakati wa Vladimir Putin sio matokeo ya tathmini rasmi ya jumuiya ya kijasusi, lakini mtazamo wa baadhi ya maafisa wa Marekani wenye uwezo wa kuona tathmini za siri. Katika taarifa nyingine ni kwamba Ukraine yakataa kusalimisha mji wa Mariupol. Ukraine imekataa kusalimisha Mariupol ikikataa ombi la Urusi la kuacha jiji hilo. Urusi ilikuwa imejitolea kuweka korido za kibinadamu ili wakazi waweze kuondoka jiji hilo. Takriban watu 300,000 wamenaswa na chakula kidogo, maji na umeme katika jiji hilo ambalo limekuwa likilipuliwa kwa bomu kwa muda wa wiki 2 zilizopita. Urusi imeshambulia makazi kadhaa ya raia, shule, hospitali na ukumbi wa michezo. Ukraine imesema mashambulizi ya Mariupol ni uhalifu wa kivita ambao utaingia katika historia. Kulingana na utulivu wa saa 24 katika kupiga Makombora katika miji mingi siku ya Jumapili, lakini huko Kiev, mji mkuu, ilishuhudiwa mashambulizi ambayo yaliua watu wanne. Rais wa Ukraine Zelensky pia ameikosoa Israeli kwa kusitasita kutuma teknolojia yake ya ulinzi wa makombora nchini Ukraine. Katika hotuba yake kwa bunge la Israeli alisema, kila mtu anajua mifumo yenu ya ulinzi ya makombora ndiyo bora zaidi. Bila shaka mnaweza kuwasaidia watu wetu, alisema rais wa Ukraine. Balozi wa China nchini Marekani anasema kuwa China haitatuma silaha na risasi kusaidia vita vya Urusi nchini Ukraine na kwamba Beijing itafanya kila kitu ili kupunguza mzozo. Maoni ya Qin Gang yanakuja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kumwonya mwenzake wa China Xi Jinping siku ya Ijumaa kwamba kutakuwa na matokeo ikiwa Beijing itatoa msaada wa kijeshi kwa Moscow. Beijing ilikanusha ripoti za wiki jana kwamba ilikuwa tayari kuipatia Moscow silaha kama habari zilivyosambaa. Lakini Uchina imekuwa ikisita kuikemea Urusi kwa uvamizi wake. Akizungumza na shirika la utangazaji la Marekani CBS, Geng alilalamika kwamba kulaaniwa na nchi za Magharibi haikusaidii na kwamba diplomasia nzuri inahitajika. Katika taarifa nyingine ni kwamba rais wa Ukraine Zelensky kufeli kwa mazungumzo kutamaanisha vita kuu ya tatu ya dunia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa anaamini kushindwa kufanikiwa mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Urusi kutamaanisha vita kuu ya tatu ya dunia. Akizungumza na CNN Jumapili, Zelensky alisema yuko tayari kuzungumza moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin, akiongeza kuwa anaamini kuwa mazungumzo ndiyo njia pekee ya kumaliza mapigano. Nadhani tunapaswa kutumia muundo wowote, nafasi yoyote ili kuwa na uwezekano wa kufanya mazungumzo, alisema. Hata hivyo, Zelensky alisema kuwa anakataa makubaliano yoyote ambayo yangehitaji Ukraine kutambua maeneo yaliyojitenga yaliyofadhiliwa na Urusi kuwa huru. Rais wa Ukraine alisema anaamini kwamba kama nchi yake ingekuwa mwanachama wa NATO vita havingeanza. Ikiwa mwanachama wa NATO wako tayari kutuona katika muungano, basi fanya hivyo mara moja, alisema, kwa sababu ya watu wanakufa kila siku. Hakuna kusalimu amri. Wizara ya Ulinzi wa Urusi imeutaka mji unaokabiliwa na mgogoro wa Mariupol ujisalimishe ifikapo saa 5 saa za huko Jumatatu asubuhi. Pendekezo ambalo Ukraine imekataa. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Urusi la RIA Novosti, wizara hiyo inasema kuwa itafungua korido za kibinadamu ili kuruhusu wakazi kuondoka ifikapo saa 4 kwa saa za huko, ikiwa ikipata jibu la maandishi kwa pendekezo hilo. Kanali Jenerali Mikhail Mizintsev, mkuu wa kituo cha kitaifa cha usimamizi wa ulinzi wa Urusi, alinukuliwa akisema kuwa maafisa wa eneo hilo watakabiliwa na mahakama ya kijeshi ikiwa hawatakubali masharti ya kujisalimisha. Mapema Jumatatu, naibu waziri mkuu wa Ukraine Ivan Vereshchuk alisema kuwa kunaweza kuwa hakuna swali la kujisalimisha. Tayari tumefahamishwa upande wa Urusi kuhusu hili, ilinukuliwa akisema Ukrainska Pravda. Hizo ni baadhi ya updates zinazoendelea kutokea nchini Ukraine na Russia. Mimi ni Limando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.